Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewataka mabalozi kuishi falsafa ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuimarisha mahusiano na kukuza diplomasia ya kiuchumi kati ya Tanzania na mataifa mbalimbali duniani. Mheshimiwa Majaliwa amesema kufanya hivyo kutaiwezesha Tanzania kuvutia wawekezaji katika sekta mbalimbali zikiwemo za viwanda, kilimo, biashara pamoja na kupata masoko ya bidhaa zinazozalishwa nchini. Amesema hayo Jumapili Aprili 6 mwaka 2025 alipokutana na kufanya mazungumzo na Mheshimiwa Balozi Hamad Hamis Hamad, balozi wa Tanzania nchini Msumbiji, Muhari Matinyi, balozi wa Tanzania nchini Sweden. Mheshimiwa Majaliwa amesema serikali ina mategemeo makubwa na mabalozi hao, hivyo wanapaswa kwenda kuendeleza mahusiano mazuri ya muda mrefu yaliyopo baina ya Tanzania na mataifa hayo. Waziri Mkuu amesema pamoja na mambo mengine, mabalozi hao wanatakiwa wahakikishe wanasimamia vizuri matumizi ya fedha katika ofisi zao pamoja na kuanzisha au kuendeleza madarasa ya kufundishia lugha ya Kiswahili. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, Stein TV _TZ. Msomaji wako ni mimi Ikram Hussein.